Muda mchache uliopita kikosi cha Taifa Stars kimetoka kutangazwa rasmi kabisa kuelekea katika michezo miwili ya AFCON Qualifiers 2024-2025 ambayo yatafanyika Morocco, na katika hicho kikosi kuna baadhi ya majina ambayo yamerejea baada ya muda mrefu kupita. Maswali yanaweza kawa mengi sana. Moja kati ya sababu ambazo zimerejesha hayo majina ni yapi? Nipo na kocha msaidizi ambaye yupo katika timu ya Taifa Stars, Jamhuri Kihwelo, ambaye anaweza kutuambia mengi. Kocha, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Muda mchache uliopita kikosi kimetoka kutangazwa, na kati ya jina ambalo wengi hawakulitarajia katika siku za hivi karibuni ni jina la Mbwana Ali Samatta, baada ya yale yaliyokuwa yanaendelea kwamba ameomba kustaafu kuitumikia timu ya taifa.
Ya, nafikiri nilikuja kule kwenye Radio N Crown. Tulizungumza kwa muda mrefu sana. Na moja ya mambo ambayo tulizungumza, tulimzungumza Captain Mbwana Samatta. Na nilisema kwamba alikuwa na mawasiliano mazuri na Chief Coach Hemed Morocco, na kuna mambo wenyewe ambayo walikubaliana, na mwisho wa siku watafikia tamati ya lile ambalo leo limefanyika. Umeweza kumuona Samatta. Samatta ni captain wetu na mchezaji ambaye ametupa credit sana wa Tanzania. Kuna kuwa hakuna sababu ya kumweka nje kwenye timu hata kama performance yake itakuwa imeshuka, kwa sababu Samatta ni icon ya nchi, ni mchezaji ambaye ameitangaza nchi, mchezaji anayeweza kucheza Wembley sio mchezaji wa mchezo, kwa sababu kuna Waingereza wenyewe Wembley hawajagusa, lakini yeye kacheza huko akiwafunga Liverpool, akiwafunga na Manchester City, timu ambazo zina makocha wakubwa. Kwa hiyo Samatta ni mchezaji bora na mchezaji mkubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vimesababisha asiwepo, na niliwaambia mwisho wa siku mwalimu amemrudisha baada ya kuona yale mambo yamekamilika.
Lakini kwa siku za hivi karibuni pengine mlikuwa mnafuatilia kiwango chake kwa kiasi gani? Maana kulikuwa na tetesi anaenda Uarabuni pale pao kapati nafasi, na hizi siku Samatta amekuwa ni mchezaji wa aina gani na kitu gani hasa ambacho anaweza kukiongeza zaidi ya kile ambacho tumezoea kukishuhudia kutoka kwake pale anapoitumikia timu ya taifa?
Unajua Samatta ni mchezaji mkubwa na watu wengi wanamjua, kama Kongo wanamfahamu. Wanapomchukua Samatta anapoweza kucheza hata kama anaumwa, atakuwa na impact kubwa kuliko mchezaji kijana, labda tumchukulie Kevin John ambaye atakuwepo pale Kongo, hatashtuka kwa sababu hana uzito. Lakini kumbuka kuna mechi nakumbuka walicheza kama sikosei Barcelona na no Real Madrid wakati Cristiano Ronaldo akiwa pale, lakini alikuwa anaumwa tena, alikuwa amekaa nje takriban kama miezi miwili, lakini alikuja kuingizwa kwenye fainali ili mradi tu uwepo wake uweze kuweka tisho kwa watu wengine. Kwa Samatta sio mgonjwa, Samatta ni mchezaji mzuri, na sisi tunaamini kuwepo kwa Samatta kutaisaidia timu ya taifa, kwa sababu kwanza ni kamanda in charge kwenye timu yetu, lakini mwalimu anamwamini na ndio maana aliweza kuzungumza naye hata kipindi kile alichosema anataka kuacha timu ya taifa kutokana na watu kumshambulia na nini na nini. Ilikuwa haileti picha nzuri. That's why tunatoa wito kwa watu wa Tanzania. Hii timu yetu ya Tanzania, timu ya watu wote. Leo unaniona Julio nipo, kesho nitakuwa sipo, kesho kutwa anakuwepo huyu na yule. As long wewe Mtanzania kuwepo kwenye timu hii ni jambo la kawaida, iwe mchezaji au kitu chochote. Lakini watu wengi wanakuwa na tafsiri tofauti kwa kufikiria labda walimu wanawachukia wachezaji. Hakuna mwalimu anayemchukia mchezaji. Lakini mwisho wa siku niseme Morocco ni mwalimu mzuri na mwalimu bora ambaye anawafuatilizia wachezaji wote duniani. Maana nikisema duniani, wachezaji wote ambao wanacheza professional na wachezaji wanaocheza ligi ya ndani.
Hapo ulipogusia duniani, siku za nyuma tena kulibuka na maneno kwamba mwalimu anakosa nafasi ya kwenda viwanjani ambapo wachezaji wake wa timu tofauti duniani, iwe hapa Afrika, nje ya Afrika, nje ya Tanzania. Katika hicho kikosi cha Taifa Stars jina la Haji Mnoga limerejea tena. Je, mwalimu still bado anawatazama wachezaji kupitia YouTube ama kuna nafasi gani mnayompa mwalimu kuwatazama zaidi wachezaji wake?
Mwalimu ana scout wake ambao wanaangalia na watuma majukumu, lakini na mwenyewe ana njia zake ambazo mimi siwezi kuzifahamu za kuangalia wachezaji, lakini ana communicate nao all the time na ni mtu ambaye anajua mpira. Kwa hiyo akisema anamuita mchezaji anamaanisha. Kitu kikubwa kinachotakiwa mchezaji kuwepo katika timu, acheze kule anapocheza ndo anapata game fitness na kuweza kuja kutusaidia. Lakini watu wameuliza kwa mfano swali la kumchukua goalkeeper nani wa Simba Dogo Ali Salim.
Dogo Al Salim. Yeah.
Lakini Ali Salim amecheza mechi tatu kwa clean sheet, hajafungwa. Though hachezi kwenye Simba. Lakini hebu niambie kwa mtazamo uliokuwepo, unawezaje kupata kipa bora kama makipa wote wanaocheza wanatoka nje ya Tanzania? Na utambi wa mpira wa Tanzania ni Simba, Yanga, Azam. Na sasa hivi ukienda Singida wana wachezaji wa nje, ukienda Tabora wana wachezaji wa nje. Kwa hiyo unakuta tunapata shida kwenye jambo hilo. Timu ya taifa lazima iwepo. Atacheza nani? Wamesema Aishi Manula, Aishi ni goalkeeper mzuri, lakini ametoka kuumwa kwa kipindi kirefu. Na baada ya kuumwa amerudi kwenye timu, hachezi, anacheza Kamara, lakini angalau Ali alishaonekana kipindi kirefu na kwenye timu ya taifa. Hata juzi tumemaliza kwa kuwafunga Guinea, Ali akicheza na timu imeperform. Kwa hiyo mtu kama huyo unamuingiza kutokana na sababu maalum ambazo mwalimu anazifahamu.
Performance ya Nasoro Saadun pamoja na Kibu Denis katika michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC, pengine mnaweza kuizungumzia ni aina gani ya performance ambayo imewafanya nyinyi kama makocha washauri wa Taifa Stars kuvutiwa nao na kuwarejesha kikosini?
Ndio maana nilisema mwalimu Morocco amesema timu hii ni ya Watanzania wote. Mwalimu Juma Mgunda amesema timu hii ni ya Watanzania wote. Hakuna sababu ya kumwacha mchezaji ambaye ana ubora. Wachezaji Kibu Denis uliona matatizo yake baada ya usajili akikimbilia Marekani, akawa hachezi. Alivyorudi kaanza kucheza hakuperform, lakini kajielewa, kaperform. Mwalimu kaona kuna sababu ya kumuita kutokana na uzito wa mechi yenyewe amemuita. Lakini mchezaji ambaye umemsema tena mwingine Nasoro Saadun, mimi alikuwa mchezaji wangu hata 23, alikuwa up and down, up and down, akapotea kipindi fulani, lakini amekuja amefanya kazi kubwa, Azam amemsajili, unaweza kumuona the way anacheza.
Nasoro Saadun.
Ni mchezaji ambaye anajitolea. Timu ya taifa sasa hizi tunahitaji wachezaji wanaojitolea, wachezaji ambao wanaenda kuitumikia taifa, wachezaji ambao wanakwenda kujua kwa nini wanaichezea timu ya taifa, sio tu mradi uko timu ya taifa kukaa tu alafu hamna kitu chochote. Hapana, tunahitaji impact. Kwa hiyo Saadun ni mmoja wa wachezaji ambao amemvutia kila Mtanzania, na wewe mwenyewe utaona comments nyingi zitatoka kuhusu Saadun pamoja na Abdulrazak Hamza wa Simba Sports Club kutokana na performance walioonyesha. Hakuna mtu ambaye kuna kitu kizuri akiacha afu achukue mtu wa ovyo. Kwa hiyo Morocco ni mwalimu mzuri, mwalimu mwenye muono na mwalimu ambaye ana weledi mkubwa akisaidiana na msaidizi wake wa pili Juma Mgunda nami Julio Albert.
Pengine Simon Epigodi Msuva amepata nafasi huko Uarabuni, bado hajarejea katika makali yake, ndio maana hatujamuona katika kikosi cha Taifa Stars, au maingizo na mahitaji ya mwalimu safari hii haikuhitaji huduma ya Simon Epigodi Msuva?
Msuva bado mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, amepata timu juzi ndo anaanza kucheza, na kwa kipindi kirefu hata wewe utakuwa shahidi Msuva alikuwa hachezi, lakini kwa sababu sasa amepata timu na Msuva ni mchezaji wa jihadi, sidhani kama mwalimu Morocco anaweza kumwacha mchezaji ambaye anaamini atampa impact. Kumbuka Morocco anahitaji sifa. Kumbuka Morocco anahitaji aonekane mwalimu bora. Kumbuka Morocco ni mwalimu ambaye anataka mafanikio na mwalimu ambaye anataka kuifanya nchi yake iende juu. Kwa hiyo hawezi kuchukua mchezaji ambaye anakuja kumwangusha. Yeye always ana focus kwa wachezaji ambao watafanya kazi na ile atakaowatuma na wale ambao watachukua mafunzo. Kwa Msuva iko wazi kabisa kwamba ni mchezaji wa kiwepo wa siku zote, anaitwa kwenye timu ya taifa, awe na timu awe hana timu, lakini kwa kipindi cha karibuni hakupata timu kwa kipindi kirefu. That's why mwalimu amemwacha, lakini naamini kwa sababu amepata timu na Msuva ni mchezaji wa kujitolea, basi kwenye timu ya taifa inayokuja anaweza kuwemo, na sio huyo tu, wako wengi. Hata Kevin John sio kwamba mchezaji mbaya, lakini anapata nafasi naye atakwenda kuja kuitumikia timu ya taifa kwa sababu ni timu yao, haina shida aina yote.
Coach, mnaenda kucheza na DR Congo, moja kati ya timu za taifa hapa Afrika zenye wachezaji wengi wenye qualities ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Neno la kwanza la mashabiki kipindi mnapata sare dhidi ya Ethiopia yalikuwa ni mengi kwamba mnazuia mshambulii sana. Neno la pili baada ya kuifunga Guinea ni kwamba Tanzania imeinuka inapata matokeo. Pengine katika mchezo huu mashabiki wengi watakuwa wameinuka na kuwa na morali na hali ya kuona kwamba kikosi chao na timu yao ya taifa inaweza kupata matokeo. Ongea na mashabiki kuelekea katika mchezo huu ambao mnaenda kuanza Kinshasa kabla ya marejeano ya Benjamin Mkapa. Utakuwa ni mchezo wa aina gani, na binafsi unavyokiona kikosi chako cha Taifa Stars unaweza kuwa ni mchezo wa aina gani? Tunaweza kupata matokeo kwa uharaka, tunaweza kupata matokeo kwa ugumu, ama mbinu zipi ambazo zinaweza kutusaidia Tanzania furaha izidi kuendelea na kuamini kocha Morocco pamoja na wasaidizi wake wanao nafasi kubwa kuendelea kuitumikia klabu ya I mean timu ya taifa ya Taifa Stars.
Kwa ufupi kabisa, Morocco ni mwalimu mwenye busara, mwenye uweledi, mwenye kusoma mchezo na anajua tunaenda kucheza na watu wa aina gani. Hakuna aliyetegemea kama tungeweza kuwafunga Guinea. Lile tulilofanya kwenye Guinea tutalifanya kwa Kongo, kwao na hapa nyumbani kwetu. Sisi tunahitaji support ya Watanzania. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia na kuna jema linakuja.
Kila la heri.
Shukrani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.